Mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefanana na wanyama wapoteao. Man that is in honor and understandeth not is like the beast that perish. Wapendwa, mara ngapi tumezungukwa na watu ambao wenye heshima na waheshimiwa, lakini hatujachunguza akili zao ikiwa wana akili au hawana akili. Ndio maana tunasema watumishi au watu wa Mungu tuingie kwenye masuala mbalimbali ikiwemo siasa, ili tukiingia kwenye siasa, maana sisi tunayo akili ambayo ni akili ya Mungu, hatufananishwi na wanyama wapoteao. Leo tunaongozwa na wanasiasa ambao wanaheshima lakini hawana akili. Biblia yenyewe au Mungu mwenyewe amewafananisha na wanyama wapoteao. Je, tunaongozwa na wanyama wanaopotea? Hii ni sawa wapendwa? Hatutakiwi kuongozwa na wanyama wanaopotea. Tuingie kwenye mambo ya muhimu kama siasa.